Simba tunakwenda kucheza mchezo wa Jumamosi kwa kiingilio kile kile cha shilingi 3,000, 5,000, 10 na 15. Tuna wachezaji wako vizuri, lakini tumepata, unajua mechi ya juzi tulipata mchezaji mmoja alipata majeruhi, Gerson Brazilian Fraga, ambayo majeruhi haya kusema kweli yatamweka nje kwa kipindi kisichopungua wiki 4,
Mwezi mmoja.
karibu mwezi mmoja. Good luck for our club, na kwake hatafanyiwa operation yoyote ile, yatahitaji tu matibabu na uangalizi wa madaktari ambao klabu ya Simba itausimamia, na inshallah kwa rehema zake Mwenyezi Mungu atarejea haraka iwezekanavyo. Klabu, naomba washabiki wetu waendelee kumwombea dua kiungo wetu huyu bora kabisa wa nyuma aweze kurejea vizuri katika utumishi wake uliotukuka ndani ya Simba.
Tukiondoa Simba, Yanga au Azam, kwamba tuzungumzie sasa soka, pengine ligi mpaka tulipofikia sasa hivi almost kila timu imecheza mechi tatu na tumeona matokeo mbalimbali uwanjani na matokeo mengine hatutarajii kama yangetokea. Tumeona mabadiliko makubwa ya watu kushindia away ambayo ilikuwa mara chache kwa vilabu vikubwa vinaweza kufanya hivyo. Pengine unavyoona ligi ya msimu huu tunapokwenda huko, wapi tunaelekea na ushindani ukoje hasa?
Mimi kwanza nafurahi kuona hata usajili uliofanywa na vilabu vingi vya ligi kuu vinaleta usajili ambao kusema kweli ukiangalia KMC, na sio usajili, hata mechi jinsi wanavyocheza wanapambana acha vizuri, lakini naiona ligi ijayo itakuwa na msisimko zaidi, lakini bado naamini ni chances kubwa nawapa Simba, ila msimu huu naihofia zaidi Azam kuliko hata ilivyokuwa msimu uliokwisha. Nimeiona Azam ameleta, unajua issue sio kusajili tu. Simba inachozidi club nyingi za Tanzania ni kuwa na quality players. Sio kwamba timu nyingine za hazina, lakini ukiangalia mchezaji mmoja mmoja wa klabu ya Simba na klabu nyingine, ndicho ambacho mfano mwaka jana Simba kuziacha timu iliyoshika nafasi ya pili na ya tatu kwa points 18, 17, sio tu chemistry kubali, lakini Simba wana quality players ambao wanakupa matokeo pale chemistry inapokataa. Kwa sababu kuna wakati mpira ile chemistry yenyewe haitaki wala biology wala physics. Kuna wakati nataka mchezaji mwenyewe individual. Simba ndicho tunachowazidi clubs nyingi. Sasa Azam this time around wameleta quality players. Ukimwangalia Dude ni quality striker. Yaani ni mtu ambaye anaweza yeye mwenyewe tu akafanya maamuzi akabadilisha mchezo. Na yule mchezaji kama George ambaye alikuwepo mwaka jana na wengine. Kwa hiyo mimi hofu yangu kwa msimu huu naona Azam wanaweza ku-compete, ingawa bado 70% nawapa Simba, 25 nawapa Azam, 4% nawapa Yanga, 1% clubs nyingine.
Yanga wanapa asilimia ngapi?
4 ya kuchukua ubingwa.